Kunako Entertainment Stories, moja kati ya story kubwa hivi karibuni ambayo imechukua nafasi ni pamoja na Diamond Platnumz pamoja na Zuchu kuachana. Hii ni taarifa ambayo mwanadada Zuchu kutoka pale WCB aliiweka kupitia Insta story yake akisema kwamba kwa muda wote wa miaka 4 ambayo amekuwa kimahusiano na Diamond Platnumz imemtosha yeye mwenyewe kuweka nukta na kuachana na mwamba huyo na kuendelea na mambo mengine, na kitu kikubwa ambacho ameamua kufocus nacho this time around ni kazi yake ya muziki, kukuza career yake pamoja na vitu vingine kama hivyo. Mashabiki walikuja na kumshambulia sana Zuchu, wengi wao wakiamini kwamba pengine Zuchu anatengeneza kick na trends ili aweze kuzungumzwa zaidi, pengine labda kuna kazi mpya ambayo anatarajia kuiachia au kazi mpya ambazo amezifanya na tamani kuziachia, ndio maana amekuja na trend hiyo. Sasa Zuchu amekuwa akiwajibu pia mmoja baada ya mwingine ambao wanaomshambulia kupitia mitandao ya kijamii, hususan katika mtandao wa Instagram. Wengi amekuwa akiwajibu pale pale kwenye comments. Ukija hivi Zuchu anamaliza hivi. Lakini pia story hii bana imemfika mpaka kwa GIGY Money. As we know kwamba Gigy pia ni miongoni mwa wale artist ambao huwa ni wakereketo wa mambo ya watu wengine. Katika mkutano ambao alikuwa ameufanya na waandishi wa habari mara baada ya yeye kutangaza sign ya deal lake jipya ambalo amelipata, basi moja kwa moja waandishi wa habari walifika pale na kumuuliza GIGY Money kuhusiana na hii taarifa ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz kuachana. Msikilize hapo Gigy alivyofunguka yeye mwenyewe kuhusiana na swali hilo.
Nafasi kwa gamna au? Yaani hata zipogi tu hizo nafasi baby. Kwa Nasibu. Mwacheni yule baba. Mwacheni. Na kuhusu kuachika, kwa nini uko kazikane baby? Si tunapenda wapambe. Yaani tunaona oh, very demure, very mindful. Hasa pia wasipoachana baby, tutapata wapi vya kusema? Ungeniuliza nini? Alafu pia inawezekana ni nyimbo. Unajua watu wenyewe haeleweki. Kwa siku hizi natumia maneno yangu kula, mdomo kunywa maji. Ila walijaribu kunihusisha, mimi sijawahi. Ningemweka yule mtoto mzuri ningewaambia. Nasibu mboga wewe. Demio akifanya Dangote. Oh, sema la mzimu Dangote. Domo kwa bana wewe, mtu ngine mwingine usema bana.
Zungumzia kidogo tu.
Hamna, wewe acha tu. Mazimba na Mazimba Dangote. Yaani unawaza tu kaka akiwa kule akiwa kwenye sekta ya ujibwa au mdomo. Amrudie tu mpenzi wake, yaani tuko available. Hoho. Kisusa sasa tunauliza where can we find it? So I feel like up and down kwenye mahusiano. Ila kama kamwacha, sisi nani? Tuko tu street. The street call my name. I'm going for the street.
Mshauri basi chochote Zuchu.
Ni mchalue?
Mshauri.
Ni mshauri mimi mamake aka koma we, mamake star kuliko mimi, amshauri mimi akasingili maisha ya watu.
Au ndo arudiane naye?
Kwa nini mshauri mimi? Yaani Bi Khadija kafa au yuko haya na mshauri mwanae, ndio maana usikute kamshauri jambo hilo na ni zuri labda kwao. Mimi sijui chochote kuhusu. Yaani unataka kuyakuza na ukiyakuza uweke interview yote. Nakwambia ukweli. Maana si unajua pia sijapoa sijaboa. Tuko very demure. Sitaki barua za wanasheria mimi. Swali jingine, unajua mambo.
E bana, kama wewe ni mfanyabiashara na unaamini kabisa kwamba unaweza ukakuza biashara yako kwa matangazo, basi habari njema ni kwamba hapa hapa VOT Media sisi ni wabobezi ambao tumebobea katika kutengeneza matangazo ya kibiashara kwa gharama nafuu za kukufaa wewe mteja, lakini pia kuwavutia wateja wako na waweze kuungana na wewe moja kwa moja kupata huduma ya biashara ambayo unaitoa.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndio wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, Roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.